Nilitaka nikupe hongera tu ndugu yangu. Unajua sio kila mtu anatokewa na muujiza kama ule kutokea wewe.
Na kwa bahati nzuri Mungu wetu huwa hachelewi wala hawai. Huwa anatupa kwenye muda ambao tunastahili kupewa.
Nitakulipa mara mbili ulivyolipwa. Lakini tu kuna kazi nataka unifanyie.
Bado una muda wa kuendelea kutafuta vipimo zaidi.
Sasa kaka, vipimo vya nini? Ikiwa tayari nilichokuwa nakipigania kimeshakuwa. Mke wangu kwa sasa ni mjamzito. Vipimo vya nini sasa?
Nahitaji kusambaratisha kile kinachompa amani.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku tayari pia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiliki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi. Pole moyo, pole moyo, pole.
Muda wetu umeisha. Sijui nikusaidie nini dada yangu.
Naitwa Anna.
Mimi naitwa
Kenny.
Umelijuaje jina langu?
Mtu kama wewe unaisaidia wake za watu kuwapatia ujauzito, ni lazima ujulikane mjini.
Kwa hiyo unahitaji nini kutoka kwangu?
Oh. Ulilipwa kiasi gani kumpa Lissa ujauzito?
Hiyo ni siri kati yangu mimi na mteja wangu. Na kitu kingine, sitaki kuvunja ahadi yangu.
Okay. Nitakulipa mara mbili ulivyolipwa. Lakini tu kuna kazi nataka unifanyie.
Sikuhitaji kitu kingine. Ilikuwa ni kazi tu. Na kwa upande wangu kazi hiyo imeshakamilika, yaani imeisha kabisa.
Ukiwa tayari utanitafuta, lakini kumbuka kitu kimoja tu, nina pete zako wewe na Lissa.
Tugawane maumivu, kumbe naumiza, nachoma. Unavyosikia wewe ndo navyosikia mimi, kumbe inakera, inachosha. Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu sana, nikosa hata kujisitiri, mabaya yako ukaweka wazi, so ulitaka nifanyaje? Ulitaka nifanyaje? Unafanya tena hadharani, alafu mimi nyamaze ili iweje?
Naya, kula. Ndizi? Unataka nini? Na unavyopenda chips jamani. Mtoto azaliwe tu. Maana ukuwahi kuwa unapenda chips kiasi hiki. Mke wangu, unajua namshukuru sana Mungu. Nimeanza kuona tumaini jipya kwenye familia yetu.
Asante mume wangu. Hata mimi pia nashukuru sana Mungu. Nilikuwa naumia sana hii dhoruba ambayo ilikuwa inanikuta hapa katikati, mpaka nikawa nimepoteza matumaini ya ndoa yangu kabisa.
Basi basi, usiongee hivyo, unanitia huzuni. Mimi niko hapa kwa ajili yako na siwezi tena kuwa yule ambaye ulikuwa unahisi naweza kuwa. Siwezi, siwezi kabisa, na kuahidi. Tayari tunalo tumaini. Kiukweli najiona mwanaume mpumbavu sana. Kwa nini sikukusikiliza kwenye kuongeza juhudi za kumwomba Mungu? Hatimaye Mungu amejibu maombi yetu.
Na kwa bahati nzuri Mungu wetu huwa hachelewi wala hawai. Huwa anatupa kwenye muda ambao tunastahili kupewa.
Nakupongeza kwa hilo.
Asante.
Angelikuwa ni mwanamke mwingine tayari ameshaniacha. Kiukweli wewe ni mwanamke jasiri, ni mwanamke shujaa. Umepigana, umepigania ulichokuwa unakihitaji, na sasa umerejesha furaha ya familia yetu. Namshukuru Mungu kunipa wewe. Najivunia kuwa na mwanamke wewe. Nitakupenda siku zote na nitakuwa hapa nikiweka uangalifu kwako. Nakupenda sana mke wangu, wewe pamoja na mtoto wetu.
Asante.
Nina haki ya kusimama na kupaza sauti nikisema nakupenda, nakupenda. Nina mwanamke bora sana kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu kunipa wewe. Tule, tule, tule. Kunywa kidogo. Jamani. Unajisikiaje sasa? Unayo furaha? Nakupenda. Na ninachofikiria sasa, uchague sehemu unayotaka kwenda nikupeleke. Hii ni kama zawadi. Unawaza nini kwani?
Hamna tu.
Halo kaka, mambo vipi? I hope uko poa eh? Ah, hakuna issue kubwa, lakini nilikuwa naomba kama utakuwa na nafasi leo jioni tuonane. Sio issue kubwa sana, nilitaka tuzungumze kuhusu mkeo Lissa. Sawa sawa.
Halo. Hilo nalijua. Anza na mke wake. Nahitaji kusambaratisha kile kinachompa amani. Sawa.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji aujibu.
Ah, nimekuita kaka tuweze kuzungumza kidogo. Kuna jambo ambalo nimelifikiria kwa kina na nimeona ni vyema tukashare pamoja. Ah, kuna kitu nitaka nikwambie kumuhusu mke wako Lissa.
Ni kwamba kaka, unajua kiukweli furaha yangu imeongezeka maradufu kwa sababu mke wangu amebeba mimba ya mtoto wangu. Ehe, unataka kuniambia nini kuhusu mke wangu?
Ah,
Si muhimu sana. Endelea kaka, ulikuwa unasema?
Nilitaka nikupe hongera tu ndugu yangu. Unajua sio kila mtu anatokewa na muujiza kama ule kutokea wewe. Unajua mtoto ni baraka kaka. Eh? Hakuna ndoa yenye amani pasipokuwa na watoto. Watoto ni kila kitu.
Ana kabisa kabisa kabisa. Kiukweli namshukuru sana Mungu kwa sababu tumesumbuka muda mrefu sana bila kupata mtoto, na sasa tumepata, basi furaha yetu imerejea. Najiona nimekuwa mpya kabisa kwa sasa.
Kabisa kabisa, lakini pia bado una muda wa kuendelea kutafuta vipimo zaidi.
Sasa kaka, vipimo vya nini ikiwa tayari nilichokuwa nakipigania kimeshakuwa?
Mke wangu kwa sasa ni mjamzito. Vipimo vya nini sasa?
Ni sawa, na nilichokuwa namaanisha ni kwenda hospitali, mambo kama ya kliniki, si unajua masuala kuchekicheki afya, huku tukizidi kuombea na mema, si unajua tena.
Kumbe hilo ni sawa. Hata jana tu nimetoka kumpeleka kliniki. Sasa kaka, sitaki kupoteza muda. Acha mimi niwahi nyumbani. Nimwahi mke wangu.
Sasa hebu chezi mbali na nyumbani, eh?
Nachezaje sasa, wewe ungeweza.
Ongea.
Asante kaka, nashukuru sana.
Haya, uwe na wakati mwema.
Acha niwahi. Na kwako pia.
Alright, wajinga ndo wale wao.
Tugawane maumivu, kumbe naumiza, nachoma. Unavyosikia wewe ndo unavyosikia mimi, kumbe inakera, inachosha. Kuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu sana, kosa hata kujisitiri, mabaya yako ukaweka wazi. So ulitaka nifanyaje? Ulitaka nifanyaje? Unafanya tena hadharani, alafu mimi nyamaze ili iweje? Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu. Kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi,